Mnyama! Mnyama! Hiyo. Hatari! Tayari nimemleta katika wekundu wa Msimbazi. Nilisema namleta. Nimemleta kwa wekundu wa Msimbazi. Sina ninachokishindwa. Nimemleta kwa wekundu wa Msimbazi huyo hapa. Nimemleta kwa wekundu wa Msimbazi, nilisema. Nilisema huyu lazima awe Simba. Yoyote.
Yes bana, huyo ni Mwijaku mtangazaji wa Clouds FM, lakini pia ni mwana socialist kupitia mitandao ya kijamii, hapa akijinasibu kwamba yeye ndiye mtu pekee ambaye amechagiza Alikiba kuonekana kupitia viunga vya Msimbazi, wakati tunafahamu kwamba Alikiba bwana ni Young Africans lialia, yani ni mshabiki kidakidaki wa Young Africans. Lakini kwa ile hapa ambalo Mwijaku anatusanua kwamba yeye ndo sababu kwa Alikiba kutua viunga vya Msimbazi, na tunamwona Alikiba akitubu na kudai kwamba Simba ndo club pekee ambayo imempokea kwa heshima, lakini pia yeye anapenda kitu, yani anapenda ile moment ya kuheshimika. Sasa kwa sababu wana Simba wamempokea kwa shangwe na heshima bwana, ni kama vile tayari bwana ame fall in love kupitia klabu ya soka ya Simba na kuamua kuingia studio mwanangu na kutoa bonge moja la ngoma, yani katika listi ya ngoma ambazo zilishawahi kuimbwa kwa ajili ya Simba, hii ngoma ambayo Alikiba ameiachia hii inaweza kawa ni ngoma namba 1 kuwahi kutokea kupitia klabu ya soka ya Simba. Sasa siko peke yangu hapa, nipo na mwanangu hapa ambapo tutakwenda kudiscuss kwa kina kuhusiana na jambo hili hapa. Bwana, mambo vipi?
Poa poa mwanangu, niambie.
Kama kawa.
Ah, fresh kabisa.
Bana, leo tunafahamu kwamba jambo ambalo lilikuwa likisubiriwa na watu wengi ni ili hapa la msanii Alikiba kutambulishwa kupitia viunga vya Msimbazi. Tunafahamu wasanii wengi bwana wamejionyesha kwamba wako upande wa pili Young Africans, ila leo Simba amemtambulisha Alikiba. Unazungumziaje kuhusiana na utambulisho huu?
Kwanza Alikiba tumpe hongera yake kwa sababu ametoa nyimbo kali sana, lakini pia Alikiba kama unavyojua, hivi karibuni amekuwa ni mtu ambaye hafanyi show kwenye matamasha mbalimbali ya michezo tunazungumzia. Nakumbuka mara ya mwisho alifanya show yake alikuwa ni mechi, ilikuwa ni Azam Day. Ilikuwa ni mechi ambayo alifanya show kali kinoma, lakini pia Simba wameona sio mbaya sana waweze kumwalika kwenye Simba Day aweze kuperform, lakini pia ngoma lake tumeliona aliloliachia bonge la ngoma. Kwa hiyo siku hiyo nategemea kitu kikubwa sana ambacho Alikiba atakitoa Simba Day, vitu kama hivyo.
Yes bana, ni hilo hapo kuhusiana na Alikiba, lakini tunafahamu kwamba Alikiba hakuwahi kuperform kupitia jukwaa la Young Africans. Sasa hii ni kwa mara ya kwanza anakwenda kuperform kupitia jukwaa la Msimbazi. Japokuwa anasema kwamba huyu ni mshabiki wa Young Africans, lakini hajawahi kabisa kuperform kupitia jukwaa la Young Africans. Aliwahi kuperform kupitia timu ya soka ya Azam FC, na sasa hivi bwana, kwa ile ambalo Mwijaku anatusanua, lakini tumekwisha fahamu kuhusiana na ngoma ambayo Alikiba ameimba kwa ajili ya wapenzi, lakini pia wanachama wa Simba. Ni bonge moja la ngoma bana, nikizungumzia bonge moja la ngoma, ni ngoma ambayo inapendwa na pande zote.
Ngoma kweli, ngoma kweli. Eh,
Young Africans wenyewe wanaipenda, lakini pia when you come kwa upande wa Simba bana, ndo kama ngoma lao la kulalia hivi. Yani Alikiba ameonyesha kwamba yeye ni jinsi gani wanamuita ni mfalme wa muziki wa Bongo Flava.
kweli kweli.
Lakini kwa ile ambalo amelifa, kwanza tuzungumzie ile goma. Ile goma upande gani ambao umekukosha zaidi kupitia ngoma hili hapa?
Ah, bonge la ngoma. Hii ngoma hii mwanangu, hii nyimbo inaenda kutrend kabisa pale kwenye mtandao wa YouTube. Kama unavyosikia mashairi yake ni bonge la mashairi. Kwa hiyo jamaa katunga nyimbo ambayo anajua anazungumzia nini. Idea alikuwa nayo kama unavyojua bwana, unyama ni mwingi, imeenda hivyo hivyo kama unavyoona hapo, unyama ni mwingi. Lakini pia kwenye video bwana, Mwijaku hajakosa kuzungumza kama unavyoona hapo, Mwijaku anazungumza vitu vyake, mambo amedamsh kinoma.
Lakini watu ambao wanazungumza sana wanasema kwamba mbona ile ngoma aliruhusu kukata viuno, ila Mwijaku anaonekana akiwa anakata viuno kinoma noma kupitia ngoma hili hapa.
Ni kazi ya Mwijaku, lazima atafute pakula.
Inaonekana kwamba ni vibe limemshika la kutosha ama inakuwaje?
Alikuwa anafanya kazi yake kwenye video. Kama unavyojua kazi yake bwana ni uchawa. Kwa hiyo kwenye uchawa kuonyesha hadharani kabisa kwenye video ya Simba.
Na jaribu kutazama kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo hii ngoma imekubalika. Nimejaribu kupita kupitia comment za mashabiki, nimeona asilimia kubwa sana watu wameibless ngoma na kuzungumzia kwamba inakwenda kuzishusha zile ngoma za msanii Harmonize ambazo wamezeka kupitia mtandao wa YouTube.
Ndio.
Ni kwamba hii ngoma inakuja kwa kasi sana, na kama tunavyofahamu mashabiki wa Simba wanaga dogo. Mashabiki wa Simba hata ukiwekea picha ya Simba pale wanaishi nayo kwa sababu wana ule umoja fulani hivi ambao wameutengeneza kupitia mitandao ya kijamii. Na kwa ile ambalo Alikiba ameliweka ni kama vile atakwenda kuwa surprise sana, kwa sababu na support kubwa ambayo atakuja kuipata. Hii inaweza ikapita hata ile record joint yake ya Sumu ambayo inasuasua sana kupitia mitandao ya kijamii.
Nadhani kitu hicho kinawezekana kwa sababu ameimba nyimbo ya klabu kubwa kama unavyozungumza. Simba ni moja kati ya klabu ambayo kwenye mitandao ya kijamii inafanya vizuri sana. Insta tunaona wanavyoendesha. Kwa hiyo nategemea kitu ambacho Alikiba alichokifanya kitamfikisha sehemu. Kama unavyojua trending siku hizi imekuwa ni kitu ambacho kinazungumziwa sana. Msanii akikaa pale juu inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo nadhani ataenda kuwashusha wasanii wote ambao wanafanya vizuri pale juu.
Yes bana, once again ni kuhusiana na new joint in town, nazungumzia Alikiba ni mnyama sasa. Bana, Alikiba ni mnyama kabisa, na kama unavyomuona mwanangu ametinga uzi mpya wa Msimbazi, lakini akiwa na Mwijaku, mmoja kati ya mtu ambaye anamkubali sana Alikiba. Lakini kuna story ambazo zilikuwa zikizungumzwa kuhusiana na Abdukiba kuonekana kama yupo sawa na kaka yake, lakini kupitia video hii hapa bwana anaonekana pia Abdukiba akiwepo, na kama tunavyofahamu bwana Abdukiba yeye naye pia ni mnyama. Sasa ni kama vile amefurahi sana kumwona kaka yake akiwa ni moja kati ya mtu ambaye anakwenda kuperform kupitia jukwaa la Simba Day, kilele cha Simba Day tarehe 6. Tunaweza tukasema kwamba Simba Day bwana inaweza ikaja kufunika lile tamasha la Young Africans ambalo ukilitazama ni kama vile kulikuwa kuna magepo ambayo yalionekana kwa namna moja ama nyingine. Sasa kwa hizi shamra shamra, sijui kibegi, mambo mambo mengi ambayo yalikuwa yakiendelea kupitia mitandao ya kijamii, ni kama vile tamasha la Simba bwana linazungumzwa sana, na inaweza tukija kufanya research inawezekana kwamba tamasha la Simba before hata halijafika, inawezekana ni tamasha ambalo linafuatiliwa sana kupitia mitandao ya kijamii.
Mimi sikubaliana na hicho kitu ambacho umetoka kukiongea kuwa linafuatiliwa. Naona vilabu vyote Yanga na Simba kuwa wakiwa wanaandaa jambo lao hawana kitu kidogo. Kwa mara nyingi sana wanakuwa wanafuatiliwa sana sana. Kwa hiyo tukizungumzia upande wa pili, Yanga na Simba wapo sawa kwa sababu tumeona Yanga Day watu walijaa kwa kuwa kiingilio kilikuwa kikubwa, lakini pia
Hapana, Yanga Day ya kwa Yanga Day watu hawakujaa, mabenchi yalikuwepo kibao.
watu walijaa. Wewe wote kuleta ushabiki hapa. Watu walijaa kinoma noma.
E bana, kwa ambao unatazama kupitia BinaTv, tuambie hivi siku ya wananchi uwanja ulijaa kweli ama jamaa anatupiga kamba? Lakini kwa mujibu wa video ambazo zilikuwa zikitrend kupitia mitandao ya kijamii ni kwamba magepo yalikuwa makubwa, lakini tuliona baadhi ya watu wakija kuzungumza kuhusiana na jambo hili. Tulimuona Shaffih Dauda akiwa ni moja kati ya mtu ambaye alizungumza kuhusiana na kufeli siku ya mwananchi, wakidai kwamba Simba ndo sababu pekee ambayo ilipelekea Young Africans kufeli, na moja kubwa ambayo ilipelekea ni ile kibegi.
Hivi
Kibegi watu wengi walikuwa busy sana na kibegi tofauti na Young Africans. Na hili lipo wazi, hata ukitaka kufuatilia kwa uhalisia, fuatilia kupitia mitandao ya kijamii, utaona kwamba wiki ya mwananchi walishindwa kujaza ule uwanja wa Taifa.
mi nadhani Yanga siku ile walifanikiwa kwa asilimia kubwa sana kwa sababu kiingilio kilikuwa bonge la kiingilio 10,000 mwanangu, sio mchezo mchezo. Hebu fikiria kama wapo unaenda kutoa 10,000 kwenda kuangalia. Lakini pia Yanga walifanikiwa kwa performance za wasanii ambao walienda pale kuperform. Kama unavyojua siku hiyo ndio siku ambayo ilikuwa na wasanii wengi sana, wasanii wakubwa Tanzania tunazungumzia yani.
E bana, mimi ni mmoja kati ya watu ambaye nahudhuria sana kupitia matamasha kama hayo hapo.
Ndio
Na moja kubwa, mimi kuna mtu ambaye namfuatilia sana, Jemedari Said. Yeye alishia kuposti kuna kipindi Young Africans baada ya kuona uwanja ni umetight, yani watu ni wachache, sio wamejaa, watu ni wachache.
wamejaa.
Kama uliangalia vizuri, yani hapa tunaongelea kwa pointi, dakika 45 kipindi cha kwanza uwanja ulionekana kabisa kuna magepu makubwa.
Ndio, ndio.
Ila baada ya kuona mambo yamekuwa magumu, fungulia mbwa ile, una 5,000 unaingia. Kimacheo cha mwisho ilikuwa ni 5,000. Kwa hiyo ina maana ile siku ya mwananchi kima alishusha mpaka 5,000. Haikuwa sio kama pesa ambayo watu wanazungumza hii hapa.
Sidhani kitu kama hicho kinawezekana kwa sababu tunajua,
Of course, kwa sababu kama uliangalia dakika 45 kipindi cha kwanza, kwa ambaye kama ulifuatilia
sio kuangalia. Mimi nilikuwa uwanjani kabisa nashuhudia ile mechi, watu walilipia wote, yani watu wote walioingia uwanjani mle wote walikuwa wamelipia, kwa sababu Yanga ni timu kubwa sana. Tunapozungumzia Yanga bwana, unazungumzia jitu kubwa sana.
jitukue.
Ah.
Bana, story kubwa ni hili hapa la msanii Alikiba the King is Safe. Watu wanakuambia kwamba Alikiba mmoja ni sawa na wasanii karibia wote ambao wameperform kupitia jukwaa la Mwananchi, na hii inajidhihirisha kwa sababu hii ngoma bwana Alikiba bwana, ukiitazama kwa asilimia kubwa kupitia mimi nipo kupitia mitandao ya kijamii hapa nasoma na comment za watu ambao wameitazama hii ngoma, wengi wanaisifia na kudai kwamba ni bonge moja la ngoma. Sio kwamba sio official, lakini inaonekana kama ni ngoma official.
Lakini kuna comment fulani nimesoma hapa hivi kwenye peji yangu, naona kuwa wengi wanasema kuwa Yanga wamewazima msanii. Hiyo unaionaje mwanangu kwa upande wako wewe?
Unapozungumzia Yanga wamewazima wasanii ni jambo la uongo kwa sababu Alikiba mwenyewe hajawahi kuperform kupitia jukwaa lolote la Yanga.
Lakini pia si inajulikana ni mwananchi huyo.
Ni mwananchi lakini hajawahi kuperform.
Huyo mwananchi.
So sasa hapo utaona kwamba ni sasa sikia.
Lakini angalia kwenye comment, mashabiki wengi wanasema kuwa
Unaweza kaa kwamba unajivunia kwamba Alikiba ni mtu wako lakini hajawahi kuonyesha mchango wote kwako.
ndio.
Sasa Alikiba ambaye amekuja upande ambaye sio kwake, nazungumzia Simba, na anakwenda kuonyesha mchango kwa kuperform.
Ndio.
Huoni kama Alikiba mapenzi yake kwa dhati ya kwa upande fulani?
Lakini pia inaonekana Mwijaku ndo amefanya kitu kikubwa sana kuweza kumshawishi Alikiba aweze kujiunga na Simba.
Hapana, mimi ninachozungumzia Alikiba, Mwijaku, maneno ya Mwijaku ni mwendelezo tu wa uchawa. Alikiba ni mtu mzima, lakini pia yeye mwenyewe anafahamu kwamba ni sehemu ipi sahihi ya yeye kuwapo, ambapo anapaswa kuwepo.
Kwa hiyo unasema kuwa Alikiba ni mtu sahihi sana kuperform siku ya Simba Day.
Yeah, of course Alikiba ni moja kati ya msanii namba moja Afrika, sio Afrika tu, Tanzania ni moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri. So anapokuwa kupitia timu namba moja Afrika, anazungumzia Simba, so hakuna kitu kinaharibika kwa sababu ipo timu namba moja, lakini pia ni msanii namba moja Afrika.
Lakini pia ndio.
No doubt ni msanii ambaye anaongoza kwa kupendwa. Achilia mbali msanii ambaye ni msanii ambaye anaongoza kwa kupendwa Afrika. Na hili itajidhihirisha na kuambia siku ya tarehe 6, wewe fuatilia kupitia mitandao ya kijamii utaona jinsi gani ambavyo shangwe litakuwa la nguvu sana kutokana na Alikiba kwenda kuperform live kupitia jukwaa la Simba. Mimi sikufichi, Simba amepita wasanii wengi, alipita Diamond, alipita Zuchu, lakini hii Alikiba mwanangu inakwenda kuua kinoma noma kwa sababu Alikiba ni msanii ambaye anapendwa lakini pia anakubalika kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii.
Ndio.
Once again, mimi ni Jackson Jabele Bizmani na kwa meka safi kabisa. Hii hapa ni BinaTv, chimbo moja tu ambalo tunakupa yale mastori ambayo yanafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. E bana, dude jipya la Alikiba unalisikiliza ukiwa wapi ama umelipata ukiwa sehemu gani? Drop your comment. Then tunakuja kusoma kwa yale ambayo umeweza kutuandikia.